In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nimefurahia asubuhi ya leo kwa sababu ya Yesu. Kwa ajili ya wenye wanaweza kuwa wageni, mimi naitwa Jane Njeri wa Karanja na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahia kuwa mahali hapa siku ya leo. I'm delighted of the Lord because of bringing us back here and we are very happy. Congratulations wanakwaya. Thank you. Continue like that and God will really bless you. We are very happy to be here. Tunafurahia kuwa mahali hapa na tunaendelea huo upendo. And thank you for singing our five favorite songs. Tulisikia tuko nyumbani wakati mliimba 67, mkaimba number 40, tulisikia tuko nyumbani. God bless you, na tuko pamoja na tuko marafiki wa hili kanisa. God bless you. Asante.
Asante, thank you so much. Basi tutaenda moja kwa moja mpaka kwa neno lake Mwenyezi Mungu. And please receive greetings kutoka kanisa la AIC Mwigito. Tulikuwa hapo Jumapili na kanisa linaendelea vizuri. Niliongea tu na mshirika mmoja leo asubuhi wa kutoka AIC Mutukanio, nikamwambia niko hapa, pokeeni salamu zake on behalf of the entire church. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kuweza kuwa hapa. Nataka kuingia moja kwa moja katika somo ambalo tulisoma, the book of Ephesians chapter 6 and verse 10 to the end. Na mnafahamu vizuri watu wa AIC Jirani ya kwamba tulipokuja hapa some years back, tulianza a series on the book of Ephesians, na swali kuu lilikuwa, why does the church exist? Kwa nini tuko hapa? Na mkikumbuka pale chini kuna mahali tulikuwa tumeweka picha mahali na tukasema ya kwamba kanisa liko ili kukamilisha watu wa Mungu, praise the Lord, na ili kazi ya huduma ifanyike na mwili wa Kristo uendelee kujengeka ama kujengwa. Unakumbuka kitu kama hicho? Na kwa sababu hiyo ndio imekuwa ikituongoza sana, I just want to go back to that and I believe ya kwamba tutabarikiwa. Today I also dressed deliberately. Nilidress because nilikuwa nakumbuka ya kwamba wakati ambapo tulichimba we broke the ground hapa, nilikuwa nimevaa hivi, ni viatu tu, pengine sikuwa nimevaa. So I remember we spoke the words of the book of Zechariah ya kwamba the Lord atatuwezesha kuona kuwekwa kwa msingi na kukamilika kwa jengo hili. Praise the Lord. Sasa nikasema leo asubuhi nikifikiria, nikasema na kwa sababu ameniwezesha kuona hii, I'm also praying ya kwamba nikiwa mzee, pengine kama mzee Ngugi, aniwezeshe kuona kanisa hili likiwa limejaa mpaka watu wamebomoa hii, wameanza kujenga kanisa lingine. Sinawezekana? Itawezekana, eh? Praise the Lord. I believe ya kwamba hayo Bwana atatimiza kwa sababu ni mwema kwetu. Nipunguzia kitu kidogo. Now, basi siku ya leo nimeita mafunzo ya leo, mahubiri ya leo, be strong in the Lord. Uwe hodari katika Bwana. Tuwe hodari katika Bwana. Uwe hodari katika Bwana. Na kwa nini tuwe hodari katika Bwana? Sitarudi kusoma the somo again, but look at verse 10 that says, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Praise the Lord. The word begins, he begins by the word finally, ama hatimaye. Ni kweli? After what does he say? Be strong in the Lord and in his mighty strength. Praise the Lord. Now, kwa nini aseme finally? Wasomi wanasema ukiangalia ameshaandika 5 chapters Chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4 and chapter 5 and then chapter 6. Na ameongea mambo mengi sana. The entire book of Ephesians speaks about the church as the body of Christ. Tumesema hivyo in the past. Ni kweli? Katika mlango wa kwanza anatukumbusha ya kwamba tuko na baraka nyingi katika Kristo. We have so many blessings in Christ in chapter 1. And then in chapter 2 anatukumbusha ya kwamba sisi tuliokuwa mbali sana na wale ambao walikuwa karibu Wayahudi tumeletwa pamoja kupitia mwili wake Yesu Kristo. Praise the Lord. Katika mlango wa tatu tukasema ya kwamba the church exists to make the manifold wisdom of God known. Ya kwamba kanisa liko pale ili kufanya hekima ya Mungu ambayo ni aina nyingi ikaweza kujulikana. Praise the Lord. Katika mlango wa 4 nasema ya kwamba na ni vizuri kuishi kulingana na wito ambao tumepewa. And then chapter 5 anaendelea kuzungumzia mambo haya, tutembee katika nuru, because we are children of the light and so many other things. But now in chapter 6, especially verse 10 all the way to verse 20, anatukumbusha what we must do. I want to believe that is why it begins with the word finally, because ameongea mambo haya yote, sasa la mwisho ndilo hili. Na wasomi pia husema ya kwamba anapotumia jina hili finally, anasema ya kwamba kutoka wakati Kristo alipopaa mbinguni mpaka atakaporudi mara ya pili, lazima tuwe waangalifu. Si ni kweli? We must be alert, we must remain alert tunapogoja kuja kwake Yesu Kristo. Praise the Lord. Basi kwa haraka sana, then I want to pick a number of things. Anasema ya kwamba na muwe hodari katika Bwana. Be strengthened. In fact, kwa Kiingereza inatumia be strong. Lakini wasomi wanasema ya kwamba anaposema be strong, actually he means be strengthened. Wewe utiwe nguvu, ufanywe kuwa hodari. Na mwenye kufanya kuwa hodari ni nani? Ni Mungu mwenyewe awezaye kufanya hodari katika nguvu zake. Praise the Lord. Na kwa nini tufanywe tuwe hodari? Kwa sababu kuna adui na ambaye ni wa kweli. We have a real enemy. Ni kweli? We are going to come to that at some point. But look at verse 10, sehemu ya mwisho. Muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hivyo we are not relying on our strength, but we are relying on the strength of God, on the power of God. Praise the Lord. Now hizi nguvu ambazo anazungumzia ni nguvu aina gani? We believe very strongly ya kwamba Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, si kweli? Psalm 40 inasema ya kwamba Psalm 20, 24, dunia na vyote vilivyomo ni vya nani? Ni vya Mungu. And everything therein. Psalm 24 says the world and everything therein plus the people ni wa nani? Ni wa Mungu. Praise the Lord. So he's all powerful because he created. But then ukirudi katika mlango wa kwanza mstari wa 19, anawahimiza ya kwamba anawaombea wawe na tumaini. My prayer is this, that you will be strong in the hope that you have. Bwana asifiwe. And not just the hope, alafu anasema ya kwamba na pia mfahamu nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani yenu, nguvu ambazo zilimfufua Kristo kutoka kwa wafu. Friends, we must be aware about the power of God that is working within us, ama inside us. In fact, wanatumia jina dynamis. Ni nguvu ambayo it overcomes any type of resistance. Praise the Lord. We are talking about power that overcomes any form of resistance. And therefore, ni vizuri kuwa hodari katika nguvu zake Mwenyezi Mungu. Now, swali ambalo nimeuliza ni hili. Kwa nini tuwe hodari? Kwa sababu our enemy is real. Adui wetu ni? Kwa hivyo my first point ninasema hivi ya kwamba jihadharini, adui yetu ni mkali. Please be alert because our enemy is real and is very, very powerful. But he's not more powerful than God. Amen. That's the beauty about it. Now, kwa nini niseme kwamba kuna adui ambaye ako? Verse 12 inasema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Verse 12 talks about we are not struggling against what? Flesh and blood.
Hatupingani sisi wenyewe. Hatupigani makonde, si ni kweli? Haleluya. Tulipokuwa pamoja nilipenda watu wakizungumza na mimi. Praise the Lord. Haya. Hatupigani na mwili. Amen. But then he says we are fighting against principalities, rulers and authorities in this dark world. Amen. So mmoja akasema ya kwamba principalities ni kama very senior ranks katika the army. Sawa sawa? Rulers pengine ni watu ambao wanaongoza kikundi kama pengine 100,000, okay, 1,000 people. Na wale ambao pia ni wengine pia kuna officers ambazo wanachunga. Na one thing ambao nimeangalia katika wasomi wanasema ya kwamba the army that you are fighting against is very organized. It's very structured. Ni kweli? Very structured. Kwa hivyo the battle is real. Hatupigani sisi kwa sisi. Unfortunately katika kanisa la Bwana mara nyingi tunasahau ya kwamba adui si wewe na mimi. Si ni kweli? Adui yangu si mchungaji. Praise the Lord. Adui yangu sio mshirika fulani, but our enemy is the devil and his cohort of officers. And that's the person you're supposed to be fighting very strongly. Praise the Lord. Be alert. Our enemy is real. Na ukitaka kujua ni real na ako na nguvu, unaposoma katika kitabu cha Petro anasema ya kwamba you must watch. Kwa sababu gani? Our enemy moves around like a roaring lion looking for someone to devour. Adui yetu shetani anazunguka zunguka kama simba aliye na njaa akitafuta mtu wa kufanya nini? Wa kurarua. We must be very careful. By the way, as I was thinking about this, nikakumbuka, unajua wakati mwingine kuna nyimbo ambazo tunaimba that at times don't make a lot of sense. Allow me to say this. Nimesikia mahali niko sahihi. Kuna wimbo watoto wanapenda kuimba ya kwamba shetani nitamshika hivi, nitamkanyanga, nitafanya nini? No, we are talking about a person who is the ruler of the universe. Ukisoma katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 1, maandiko yanasema kwamba yeye ndiye anatawala wale ambao hawaamini wakati huu. He is the ruler of the prince of the world. Si ni kweli? Then how do we shika him na kumkanyagas and then we throw him out? Is it possible surely? We cannot, lazima tuangalie ni silaha gani ambazo tutavaa na ili tukaweza kumshinda shetani. Am I communicating? One thing, be alert. Our enemy is real. Be alert. Nimewambia hapa in the past, wakati mmoja nilitembelea mzee mmoja. Na tukiwa tunaongea jioni nikamuuliza, mzee, wakati mwingine sielewi what happens. Maana ukikutana na mchungaji kuna uwezekano atakwambia mabaya ya wazee. Okay? Ama ukikutana na wazee atakwambia mabaya ya nani? Ya mchungaji. What is the problem? And the man went silent for a few minutes. And then he told me, the problem is we do not understand who our enemy is. Praise the Lord. Friends, I'm coming here to tell us, we be strong in the Lord. Ya kwamba adui yetu ako. Ni kweli? But the good thing is, zile nguvu ambazo zilimfufua Kristo kutoka kwa wafu zinafanya kazi ndani yetu sisi ambao tunaamini. Amen. Haya, twende mbele kidogo. For this reason therefore, tukijua ya kwamba adui yetu ako na kwamba ana nguvu, tufanye nini? Look at verse 11. Verse 11 says, put on the full armor of God. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. For us to defeat Satan and his deception, we must put on the full armor of God. By the way, maandiko yanasema ya kwamba the battle does not belong to us. Vita si vyetu. Vita ni vya nani? Ni vya Mungu. He's the one who fights our battle. In fact, nilikuwa nakumbuka wimbo ambao tulikuwa napenda kuimba, unasema kwamba namuita Jehova Nisi, bendera ya nini? Ya ushindi wangu. Si ni kweli? Because he's the one who fights our battles for us. And in the interest of time, I want to quickly look at the things ambazo tunastahili kuvaa.
Tunaitwa tuvae nini? Silaha, si ni kweli? Silaha gani? Jambo la kwanza, look at verse ngapi now? Verse 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. The first thing is the belt of truth. Tujifunge nini? Ukweli kiunoni. Na tunaposema mambo ya ukweli, by the way, ukweli is this word. Did you know that the church is a pillar and the foundation of truth? Amen. The church is a pillar and the foundation of. Kwa hivyo tunapoongea juu ya ukweli, tunasema juu ya neno hili. Tuko katika wakati ambapo people have been questioning the truth. Is Christianity the only truth? Ni kweli? But this is the truth. It is the word of God. Amen. Na kwa hivyo tujifunge. In fact nasema ya kwamba unapojifunga, wasomi wanasema kwamba Paulo alikuwa anaona the Roman soldiers. Na katika ule mshipi, that is where the sword ilikuwa inawekwa. The sword ambayo inatumika ku attack the evil one. Ni kweli? Kwa hivyo tujifunge ukweli viunoni. The book of Ephesians inaongea sana kuhusu ukweli. Chapter 4, I think verse 21 ama around there, around verse 17, 18. Inasema ya kwamba we also speak truthfully to one another. Ni vizuri kuongea ukweli mtu na mwenzake. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na ukweli. Jambo la pili, the next item anasema ya kwamba na pia mjifunge dirii ya nini? Hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Okay? The breast of righteousness around your chest. Wangapi wameona askari wakienda vitani wakati mwingine? Kuna the bullet proof, si ni kweli? Inawekwa hapa hivi, kwa hivyo hata ukijaribu kumshoot hautaweza. You don't get the organs ambazo are very important. Praise the Lord. Kwa hivyo naamini ya kwamba that's why we have to put on the breast of righteousness, na ili those internal organs ikawa safe, kwa sababu of course the enemy atagonga mahali atakuumiza haraka iwezekanavyo. Praise the Lord. Haya, after that anazungumzia juu ya kitu kingine, anasema ya kwamba na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. We must fasten our feet with the readiness of the gospel. Praise the Lord. Tuwe tayari wakati unaokubalika na usiokubalika kwenda kupeana ni injili yake Mwenyezi Mungu. We must be ready to preach the gospel anytime you are called upon to do this. Haya, and then he also says, basi simameni na kuvaa dirii, haya kufungiwa injili, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. I think I like this portion very much. Nini hiyo? The shield of faith. And I'm told the shield ilikuwa inatengenezwa vizuri na mti mahali fulani, alafu inawekwa ngozi, na ili hata ukijaribu kurusha kitu mtu anaweza kujikinga. Am I communicating? In fact, it says, so that you can put off the flaming arrows or darts of the evil one. Wapendwa, katika safari hii the evil one will try. In fact, nilikuwa nasoma mahali pengine, hata jaribu kuambia wewe utoke katika Ukristo. He knows you're already there. Si ni kweli? Lakini ataleta mambo mengine ili akuconfuse. For example, I know there are times you become discouraged. Is it true? Umejaribu kufanya kitu na vile unaamini Kristo, angalia vile mambo yako yanaharibika. Discouragement. You can put off that arrow using the shield of faith. Yesu kwa imani. Amen. Na kutumaini. Praise the Lord. Kuna mambo mengine mengi ambayo yatakuja. And especially sisi ambao tunaamini tutagongwa sana. Si ni kweli? But we shall not give up. Let us put off the flaming arrows of the evil one with a shield of faith. Amen. Haya. Anaendelea. Anasema ya kwamba ambayo kwa hiyo mtaweza then verse 17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chapeo, the helmet. The helmet.
The good thing now, hakuna mtu hajai kuona helmet. Is that true? Hata wengine tumevaa tukibebwa na duthi, si ni kweli? Lakini ile helmet ambao the soldiers were putting on ilikuwa ya chuma na pale ndani kuwekwa some sponge. Why? To protect the most important organ, your brain. The most important organ, your brain. Wasomi wanasema hivi, one of the things that Satan anafahamu ni kwamba unamwamini Yesu. Bible says in the book of James, hata mashetani wanajua hivi na kutetemeka. Si ni kweli? But one of the things that atajaribu kuleta sana ni doubt. He'll make you doubt. Is this faith real? Wakati mwingine nimewambia hapa, wakati mwingine nilikuwa naenda kanisa Elburgon, and then from the Elburgon I would go to a place called Witima, 9 kilometers away. And I used to walk that distance and back. And you can imagine service inaisha saa ngapi kama saa hii ni karibu saa 7, si kweli? So most services end at 1. And then you are walking back to Elburgon town in the very hot sun. So nilikuwa nime devise a new system. I asked a friend of mine to give me a bike. Kwa hivyo I would ride very comfortably in the morning to Witima. But remember, it is downhill. Kwa hivyo wakati wa kurudi unasukuma bike. Mpaka siku moja nasikia, nakumbuka sauti ikiniuliza, "Is this thing real? Hii imani kweli ni ya kweli?" Remember I said one of the places you try to attack is your brain. Amen? By casting doubts about your faith. Please put on the helmet of salvation. Kama uko hapa na hujawahi kumpokea Yesu Kristo, please, it is good to have a relationship with Christ. Amen? It's good to believe in him. Praise the Lord. That is the only way tutaweza kujipinga ama kujikinga na yule muovu. And then I also like something else. Na anasema, and then you also have a sword. What is a sword? What is a sword? The word of God. Amen. We have a shield to protect ourselves. Amen. We have a sword to attack the evil one. Praise the Lord. We have a sword, to preach the word, ili watu wengi wamjue Kristo. From this platform, nakumbuka siku moja nikisema ya kwamba when one person comes to the Lord, biashara za dunia kama zinasimama. Ni kweli? I know one thing that Satan would like to do ni to put as many people as possible away from the kingdom of God. So when one person comes to the Lord, there is joy and jubilation in heaven. Amen. Let us use the word of God. Let us use the sword of the Spirit so that we can bring as many people to the Lord as possible. Jambo la mwisho katika verse 18, 19 na 20 anasema ya kwamba and also pray. You do what? Tuombe. Na one of the things ambayo ilikuwa inanishangaza ni kwamba kumbuka waraka huu umeandikwa na Paulo akiwa korokoroni. But read from verse 18 to 20. Hakuna mahali anaomba afunguliwe kutoka kile kifungo. Am I communicating? Instead he's praying ya kwamba mkaweza kukaa kwa umoja, you believers. Si ni kweli? Jambo la pili anaomba ya kwamba na Bwana na mniombee kwamba kila ninaposimama mbele ya watu Bwana anipatie maneno ili niweze kuhubiri injili hii kwa ujasiri. Do you hear me? So Paul is actually praying not for his release, but he's praying for unity among the brethren. Praise the Lord. And not just for the unity among the brethren, he's also praying ya kwamba wamuombee ili kila anaposimama Bwana akampatia maneno ya kuhubiri. Praise the Lord. I'm also coming here to plead ya kwamba please pray for us. Amen. Ili tunaposimama mbele ya watu kuwapatia neno lake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Pray for Mchungaji Gure. Si ni kweli? So that every time we speak, we stand before people, tunapatia nini? Neno lake Mwenyezi Mungu. We share the sword of the Spirit. And not just us, we are praying for the ministers. We pray for Mchungaji Akebox. Ni kweli? And every other person. This is very easy katika nyakati hizi kuletea watu kile ambacho masikio yao wanataka kusikia. Kweli ama si kweli? Let us preach the word of God. Then he says something, and that's That's where I'm coming to the end. After putting all this ammunition, let's go back to verse 13 and the like. Verse 13. Look at verse 13, says, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Verse 14, basi simameni. Praise the Lord. Why are we putting on the full armor of God? So that we can stand and resist the evil one. Amen. Put on the full armor of God. Sawa sawa. The other thing we are saying ni simama wima. Simama wima. Stand still. Praise the Lord. Because vitu vitakuja. Vitu vitakuja. Lakini ukiwa umejihami vizuri, uko na the sword, uko na the shield, uko na the helmet of salvation, utasimama na kumwambia sasa tuangaliane. Ni kweli? I'm told ya kwamba hakuna kitu kibaya kama kuonyesha adui mgongo ukitoroka. Is it true? So we shall also not show the evil one our backs as we run away. We'll stand and face him. Amen? Now, why am I talking about this? I'll just illustrate this with two things and I'll be done. Tena nyumbani soma the book of Joshua. Joshua, I guess, chapter 8. Baada ya wana wa Israeli kuvuka wakiongozwa na Joshua na kuingia upande wa Kanaani ambapo walikuwa wakitarajia kwenda, there was one small community ambayo ilikuwa pale, walikuwa wanaitwa the people of Ai. Sawa? Na Joshua akatuma wapelelezi waende wakaone ule mji. Wapelelezi wakaleta ripoti ya kwamba those guys are just very few. They are weak. You don't have to exhaust the entire army. Just send a few people. Alipowatuma kama watu 3,000, hawa jamaa walichapwa kabisa na watu wa Ai. Wakachapwa kabisa, wakatoroka. Actually, about 40 people died. So waliporudi, Joshua was very disturbed. Kwa nini tumeshindwa style hii? Na akaenda kwa Mungu kuuliza maswali. When he went to God, God akamkumbusha kwamba you cannot be crying to me now when somebody in your midst has eaten the forbidden things. Let me say this, wapendwa, kama kuna kitu ambacho kinaweza tufanya tushindwe ni dhambi. Amen. Akan alienda pale na akachukua vitu ambavyo they were supposed to be dedicated to the Lord, and that was the cause of their defeat. Amen. Amen. Ya mwisho, I'll share something real here. Mnakumbuka in 2021, kama kanisa we went through a very turbulent time. Hapa Aic Jirani. Are you with me? We went through a very turbulent time. Na tukatikizwa kabisa kabisa kabisa. I remember one time we met here for a church service and things had been taken over. Nakumbuka niliketi, nikasikiliza nikihubiriwa na tukaenda nyumbani. The following Sunday, an even stronger team came. I'm reminding you something. A stronger team came the following Sunday. And they came in style with a big vehicle. I remember tulipoenda the vestry down there, I was not even given a chance to speak. Ninyi hamkujua. I was not even given a chance to speak. So tukaja hapa na mzee mmoja ambaye alikuwa mwanafunzi wa Sitotwet Bible College ndiye alisimama kuhubiri. Jambo ambalo lilikuwa linamshangaza ni kwamba AIC Jirani, you have done so much. Sijui kama nakumbuka kitu kama hicho. And my heart was so broken. So broken. Ya kwamba tulipotoka pale nje, niliingia kwa gari ready to go. I want to say this. That is why nataka tusimame wima. One of the members hapa Alinikuta kwa gari akaniuliza, mchungaji, unaenda wapi? Unatuacha na nani? Nikashuka gari na nikaizima. That person akafanya nikumbuke ya kwamba I have a duty. What I want to say this, ili tusimame vizuri, we also need one another. Kuna mtu atakwambia, hey pastor, usiende this direction now. Si ni kweli? From where I stand, I want to thank God so much. I'll mention the name toward the end. Because nilikaa ikanisumbua, tukaketi na nilipotoka, that is the time tuliketi tukazungumza, and the next Sunday was a different story. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm trying to say this, ya kwamba we need one another ili tuweze kusimama. Si ni kweli? Kuna mahali unaweza kuta, hey pastor, sasa umeenda, karibu umeenda kabisa. Hapana. Ama wewe mshirika umeenda, karibu umeenda kanisa. Beatrice Karanja. Beatrice Karanja, you saved my day. May the Lord bless you abundantly. May the Lord bless you. From where I stand, I want to sincerely thank you. Kama sio kusimama kwenu, tungeshindwa. Amen. So what am I saying in so many words? Be strong in the Lord and in his mighty strength. Tuwe na nguvu katika Bwana na katika nguvu zake. Jambo la pili tuseme ya kwamba na adui wetu ako. Si ni kweli? By the way, one of the tools that Satan tries to use is planting seeds of discord katikati ya watu. Tafadhali tusikubali akapanda mbegu ya kututenganisha. Tukubali kuwa kitu kimoja. Praise the Lord. Jambo la pili tukasema ya kwamba vaeni silaha zote za vita. Put on the full armor of God. Put on faith, the shield ambayo itazima mishale yake. Praise the Lord. Vaa chapeo ya wokovu ili this very important organ ikaweza kuwa safe. Amen. Vaeni ukweli. Let's speak truthfully to one another. Amen. Na utayari wa kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu. And of course, carry the sword of the Spirit, the word of God, ili tukaweza kuzima na kuattack yule muovu. Na finally, simameni. Finally, oh, mmepatikana. Haya, sawa sawa. Finally, watu wamesimama. Simameni tuimbe wimbo number 71. Mteteeni Yesu, because you stand. Number 71. Simameni. Kwa hivyo mkasimama, simameni. Haya, number 71. Mteteni Yesu. Stand up, stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner. Sawa sawa, it must not suffer loss. Mteteni Yesu mlio askari, inueni bendera tayari, sisi hatuchoki.
Dharau hawakubali, ila atamiliki, tusitie shaka. Kuwa naye vitani twashinda hakika. Iweni hodari katika Bwana. Be strong in the Lord. Lord, we want to thank you because you're good. We want to glorify your name. Tunasema kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya neno lako, neno ambalo ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Asante kwa sababu ya kutukumbusha kwamba tunastahili kutiwa nguvu katika wewe Bwana wetu. Naomba ya kwamba utatia kila mmoja nguvu. I pray for the men in the church. I pray for the women in the church. I pray for the young men and even the children, oh God. Strengthen all of us, oh God. Ili tukaweza kusimama vizuri kwa utukufu wa jina lako. Tusaidie kila mmoja kuvaa silaha za vita, Baba wetu. Na ili hata yule mwovu atakapojaribu kutuattack, Baba wetu, tukaweza kusimama wima kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea shukrani zetu, Baba wetu. Ni kweli tuko katika vita, but we thank you because you are the one who fights our battles for us, oh God. Naombea kanisa hili, Baba wetu, ya kwamba utawabariki na kuwatenda mema. Bariki mchungaji pamoja na familia yake, Baba wetu. Bariki all the members, dear God. Na zaidi ya yote, help us to realize that our enemy is neither of us, O God. Lakini adui yetu ni shetani. Aliyestahili kumpinga kwa njia zote zile, Baba wetu, utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea shukrani zetu. Maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Simameni vizuri and let's fight the battle ahead of us.